Sisi tunakataa kama wakazi wa Bilima, wakazi wa Kisauni tunakataa, na tunashirikiana na wenzetu kusema hii uwanja ibakie, watu wote wacheze hapa, vijana wetu, watoto wetu, na hizi shule hawana uwanja, hakuna uwanja.
Kwa zaidi ya miongo 4 kiwanja cha Bilima katika kaunti ndogo ya Kisauni, kaunti ya Mombasa, kimekuwa kikitumika na zaidi ya shule 10, vilabu 20 pamoja na shughuli za kidini, kisiasa na kijamii. Ila kwa hivi sasa kitendawili kimeibuka baada ya mmiliki halali wa kiwanja hicho kudai kiwanja chake ili akiuze kwa wawekezaji wa kibinafsi. Ni kutokana na hatua hii iliyowapelekea wakazi wa eneo hilo kuungana na kuiomba serikali pamoja na wadau katika shirikisho la soka kuingilia kati na kuafikiana na mmiliki huyo ili waendelee kutumia kiwanja hicho.
Kuhusu kiwanja kukitumia, mimi nimekitumia kuanzia nikiwa kijana mdogo sana. Mimi ni mzaliwa hili eneo. Hata shule yangu ya primary iko hapa ambapo kwamba ni Junda Primary, nimesoma hiyo na ilikuwa tunakuja sana kutumia hiki kiwanja. Na hadi umri wangu wa leo hiki kiwanja kinatufaa. Na
Ambacho kimekuwa kikitumika kutoka miaka ya 80 kwa mambo ya michezo. Kuna shule zaidi ya 11 wanatumia hichi kiwanja kwa mambo yao ya shule. Kuna mikutano ya kidini kila wakati wa Idi watu huja wakafanya maombi yao mahali hapa. Tuna watu huja jioni, wamama, wakina baba, kwa sababu ya aerobics wanazunguka hapa. Kiwanja hichi kinasaidia jamii na ndio kiwanja ambacho kimebaki ambacho ndio full size pitch hapa Kisauni.
Tunawaomba Bwana Minister Ababu Namwamba, gavana wangu Abdulswamad, mbunge wangu Rashid Juma Bezimba na ndugu yangu diwani wetu Mheshimiwa Hassan Gago, mshikane jamanini, mtuokolee hiki kiwanja.
Hakuna uwanja ndani ya Bilima isipokuwa ni huu mmoja umebakia. Sasa mama unyenye wakatafuta mahali wakaishi, sisi watu wachie uwanja, uwanja ni wetu.
Wakazi wa eneo hilo wameweza kudokeza kwamba endapo kiwanja hicho watakikosa, basi visa vya uhalifu Kisauni vitaongezeka na talanta za soka kutoweka.
Leo hii Kisauni inazungumzwa vibaya, Kisauni inaambiwa iko na wahalifu, Kisauni inaambiwa hapo ndo watu wanakatwa mapanga. Ukiangalia kesi nyingi za assault zimetoka Kisauni. Sisi kama viongozi wa vijana wenzetu tunawaomba jamanini, wa viongozi wa hali ya juu jamanini, tunawaomba mshirikiane, mtukombolee hii ground jamanini. Na mwenye kiwanja pia tunamuomba awe na huruma na sisi. Tunaelewa kiwanja ni chake kweli, lakini yeye pia awe na huruma na sisi kama society. Atakapochukua hii kiwanja, sisi community jamanini, tunaenda wapi? Tutakuwa tunapata shida. Kiwanja kinatumika na wamama, kiwanja kinatumika na wazee, kiwanja kinatumika na shule, kiwanja kinatumika na timu zote hapa.
Kikiuzwa kuna kiwanja chingine, watu wataingia katika mambo ambayo hayafai, katika vijana wataingia katika mambo ya ukora, vijana wameingia katika mambo ya kukatatu na mapanga.
Watoto watakwenda kucheza wapi? Hapa uwanja ndio unatoa talanta. Hata hao wenyewe wakati wa kupiga siasa na wakati wa kura tunapigia hapa.
Aidha, diwani wa eneo la Magogoni Hassan Gago amewaomba viongozi wa kaunti ya Mombasa na wale wa mashirika ya kibinafsi washirikiane ili kuukomboa uwanja huo.
Kiwanja ambacho tuko ndani yake ni kiwanja pekee ndani ya bunge la Kisauni ambapo 11 kila upande, nazungumzia 11 aside, inaweza kuchezwa peke yake ndani ya Kisauni. Tunaomba kwa heshima na taadhima mbunge wangu Rashid Juma Bezimba, gavana wangu Abdulswamad na wengine wengi, private individuals, parastatals, yoyote yule mwenye roho ya imani aje through. Na mimi swala hili nimeahidi kulipeleka bunge la kaunti ya Mombasa kama memba katika komiti ya Youth Sports and Gender michezo, vile vile kama kijana wa Magogoni, kijana wa Bilima ambaye nasema kwamba nina imani kwamba ushirikiano wenu utazidi kutupa nguvu. Mwenyewe atapata haki yake na vile vile wakazi wa Bilima na wakazi wa Kisauni waweze kupata haki yao.
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.